Kwanza biashara yenyewe haiozi. Ina maana vikishona vikikata nyumbani, ikatokea mkutano au ndo wale wadau wanaochukua, viongozi wanaochukua, mtu anaweza akachukua mbili vitatu, mtu akaenda kwake akapenda. Kwa hiyo inakuwa rahisi kutangazia nini masoko. Mtu akaja pale akaona hichi kinani carpet nimelipenda, ni zuri, umepata kwa nani? Nimepata kwa Wazalendo Mapacha. Kwa hiyo wanavutiwa, namba zetu za simu tunawapa, wanatupigia simu, wanatoa oda, wanachukua. Kwa hiyo kwenye upande wa changamoto uuzaji wa makapeti hakuna changamoto, kwa sababu biashara haiozi, huwa tunatengeneza yanakuwa mengi, mteja akitaka tunampatia.
Napenda kuwa mbunifu mkubwa sana na kutangaza mbali na mkoa, nataka bidhaa zetu zivuke mpaka nje ya nchi.
Tunaweza tukafungua duka, tukawafundisha, tukaita vijana wenzetu, tukawafundisha na wao waweze kupata ujuzi na kuwapatia pesa ili kujikimu, kuondokana na dhana kwamba maisha ni magumu. Sababu kijana ukichachalika ukajituma, hakika maisha yanakuwa kwako mepesi. Maana Waswahili wanasema mwenda bure si sawa na mkaa bure. Kidogo chochote unachokipata kwenye biashara kikiwa cha halali, unaheshimika na una uwezo kutumia fedha hiyo kununua kitu chochote na kupata mahitaji kwa urahisi kuliko kukaa hauna kitu cha kujitegemea. Kwa hiyo tuna mawazo kwamba Mungu akatusaidia tukapata banda letu, tukaweka bidhaa zetu, tukawaita watu wanaotaka kujifunza sana sana hususan mabinti, hata kwa upande vijana wa kiume wakaja wakajifunza, tukawafundisha wakaweza na kuanza kusambaza masokoni. Hakika tutafanikiwa, tutaondokana na dhama ya kuwa tegemezi, bali tutajitegemea na kuwavuta vijana wengi ili wasiwe wavivu. Tuna bidhaa za makapeti. Ndio maana nilisema mwanzo kwamba mwenda bure si sawa na mkaa bure. Tuna bidhaa za makapeti, tuna urembo wa chupa. Vile vile ikitokea shughuli wanatuona ni vijana wazalendo, mapacha. Kwanza sifa moja ni upendo. Hakuna mahali penye mafanikio pasipokuwa na upendo. Kwa jinsi wanavyotuona tunapendana, tunashikamana, tunashirikiana kwa kila jambo. Kwa hiyo inakuwa rahisi sisi kupata sapota kwa watu. Tunapamba kwenye maharusi, ukumbini, watu wanapenda tunavyopamba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunapataga hizo oda mbalimbali kutoka kwa watu. Harusi tunapamba kwenye birthday, tunapamba kwenye mikutano, tunapata hizo fursa. Na kwa kweli tumeona mafanikio makubwa. Tumeondokana kwanza na dhana ya kutegemea watu. Tunakuwa tunajitegemea wenyewe. Mfano tumepanga mimi na kurwa wangu, kodi tunalipa kwa wakati, tunalipa bili ya maji, tunalipa umeme kwa wakati, tunajitengeneza kwenye mambo ya malazi, chakula na vitu vidogo vidogo vya mtoto wetu akiwaenda shuleni. Vile vile tunasaidia katika hii biashara, tunachopata kipato tunaenda kula na watoto yatima. Tunaenda kutoa misaada kwa watoto yatima, tunaenda kutoa misaada ya zahanati kwa watoto wazazi waliojifungua watoto. Inasaidia kiasi chake ikitokea mambo michango ya dharura yoyote, aidha kwenye semina, aidha kwenye mchango ya chama, aidha
Masoko yetu, hatuna soko la kudumu na wala hatuna sehemu ya kukaa sehemu moja ya kusema kama kibanda tuweke kibanda tuuze, lakini masoko maalum tunapata kupitia kwenye CCM, yani kupitia shughuli za chama au mikutano ya hadhara yoyote inayofanyika, basi sisi hapo ndo tunaona kama ni wajibu wetu kupeleka biashara yetu. Biashara kwa wakati mwingine tunaweza tunasema tunamshukuru Mungu kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Biashara kwa wakati mwingine inakuwa nzuri, wakati mwingine pia mtaji unalegalega. Utakuta mteja anakupa oda na hatoi hela, lakini wakati huo unajiaminisha kwamba hela anakupa, unamshonea, alafu mwisho wa siku anakuambia mimi sikuipenda rangi hiyo. Kwa hiyo changamoto inakuwa kwa wafanyabiashara au mteja anakuambia anakupa rangi, alafu wakati mwingine anakuambia mimi sikuipenda rangi hiyo, kanishonee rangi hiyo. Wakati huo wewe unakuwa umeshaingia mfukoni na kutumia gharama zako.
ujuzi huo wa uchoraji, kipaji hicho anacho kuwa mwenza kurwa wangu. Yeye ndio huwa anachora, mimi nashona. Tunashona wote kwa pamoja, tunashirikiana. Kama mteja ametaka rangi fulani, nikiona mimi siwezi kuchora nampa yeye anachora, tunashona. Nilienda Arusha kumtembelea kaka kipindi cha likizo. Kaka kanipeleka sehemu anaposhona vitu.
Akavinunua. Nikapenda jinsi wanavyofanya. Niliongea na kakaangu akaniwezesha hela ya kuanza, nikapendelewa, nikaenda kujifunza, nikaweza. Kwa kuwa nia nilikuwa nayo, nimethubutu, nimeweza, nikasema nitaenda kumwezesha na mwenzangu. Nikaenda nikampa darasa somo. Mwanzo ulikuwa mgumu, alikuwa hawezi, anaona kazi ngumu. Kwanza ukiangalia muda mwingi unakaa, mgongo unauma, lakini akajipa moyo, akaweza, tunaendelea nayo. Kwa hiyo tuliona kwa kaka na mimi nikapendezwa nayo, nikaenda kujifunza, hatimaye tukathubutu, tukaweza.